Muona tena kwa mara ya tatu sasa mfululizo akianza, na kitu gani ambacho labda kimebadilika na kumshawishi Fadlu Davids kuona kwamba tuende naye?
Nafikiri hii mechi itamhitaji zaidi akitokea bench katika mapana ya uwanja kama ya klabu amini uwanja wa Lake Tanganyika pale, na aina ya spaces ambazo kadri ya mechi itakavyokuwa inaenda, na kama ikitokea Simba Sports kwa upande wao watachelewa kupata matokeo, ni dhahiri mwalimu atahitaji aingie mtu aende kuamsha mabeki ambao ni kama vile watakuwa tayari wameshajipata. Issue ni kwamba shaka yangu mwalimu Fadlu Davids anaweza kuwa tempted kwa mara ya kwanza leo kuanza na double strikers, aende kuanza na mastriker wawili, kitu ambacho tangu ameanza kufundisha Simba hatujawahi ku experience. Why nafikiri anaweza kufanya hivyo kulingana na aina ya mpinzani, ana safu nzuri ya ulinzi na center backs wake wanajiarrange vema, na mbaya zaidi aina ya uwanja ambao anatumia. Alikuwa anazungumza hapa Steve, anazungumzia combination play, akazungumzia mchezaji wa Ken Gold, alikuwa anamwambia kwamba ni pitch ambayo inaruhusu kucheza combination play, lakini bahati mbaya combination play ambayo alikuwa anajaribu kuifanya Ken Gold hatukuiona. And mbaya zaidi walipoteza mechi 3-0. Na anapotoa ushahidi ama anapotetea uwanja mchezaji Ken Gold, you can understand Ken Gold kucheza pale na kufananisha na uwanja wake wa Sokoine havipishani sana, lakini Simba Sports ambaye anacheza viwanja vya hapa Dar es Salaam na ule pale, combination plays unazoweza kutengeneza kwenye nyasi bandia na ule pale uwanja wenye nyasi asili ni tofauti. So we approach hii game, naamini mwalimu Fadlu Davids anaweza akawa tempted kuanzisha mastrika wawili. Leonel Ateba huenda akaanza leo hapa pamoja na Steve Mukwala kwa ajili hasa ya kutoa usumbufu kwa mabeki ama kubadilishana zile tunasema nipe nikupe, wakati wachezaji wengine wa eneo la ushambuliaji wakina Kim Dennis wanasogea kwenye nafasi kwa ajili ya kuipatia Simba.
Japokuwa hapo sio mara ya kwanza Simba kutumia hiyo. Kwenye mechi dhidi ya Dodoma alianza Mukwala na Ateba mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda Fadlu hakifanyi mara kwa mara na sio labda muumini wa hicho, lakini kwenye season hii washai kukifanya hicho na hakikuwalipa vizuri.
Yes. So maanake viwanja vya ugenini vimeshampatia maswali ya kutosha kwamba inabidi nihame kwenye soka yangu ya asili niongeze mshambuliaji wa pili.
Yaani po ukiwa umeanzisha mastraika wawili mbele na ukitegemea labda na uwanja ambao unakwenda kuchezea, inamaanisha kwamba plani yako itakuwa ni kupiga cross kwenye eneo la box. Sasa ukijaribu kutizama kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Dodoma, unajua Simba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni timu ambayo kuna namna fulani wamejijenga kwenye kushambulia kwa kutumia hizo combination play. Kuna kitu ambacho unaona wanakijenga kutoka nyuma, wanatoka na pasi zao, then wanaenda kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa kinapobadilika na kulazimisha sasa cross zile zinapiga kutoka pembeni, kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa changamoto. Na ndio maana unaona hata kwenye hiyo mechi dhidi ya Dodoma, hiyo ya kuanzisha mastraika wawili haikuwalipa Simba. Kwa hiyo mimi hata kwenye mchezo wa leo sioni namna ambavyo labda Fadlu anaweza akaamua kuanza na mastraika wawili, kwa sababu ni kitu ambacho ni kama vile I don't know kama wamekifanyia mazoezi kwa muda mrefu na kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza naona hakiwezi kuwalipa hata kwenye mechi.
Bana ni Lake Tanganyika mapema, mnyama tunamvuruga. Hawa ni mashujaa na hakika tutawapasua mara mbili hao Simba. Naona ile rekodi ya zamani haisemwi. Kwa nini? Rekodi gani haisemwi? Ya zamani ipi ile?
Mashujaa kuwamtoa alafu
Mashujaa walioshaondoa Simba.
Ushaondoa Simba
mara mbili, unajua
Ni mara mbili wamemuondoa Simba kwenye nani, kwenye FA.
Ala.
Kipindi kile alikuwepo championship bwana
wamemuondoa msimu uliopita na waliwahi kumuondoa kati hata hapo kwenye ligi.
Watoke. Ni mechi fulani ambayo Maulid, kuna timu fulani ambazo zina nature ya kuigomea timu fulani. Yani ipo kama unavyowaona Ihefu walivyokuwa na Yanga.
na Young Africans.
Umeona eh? Iko hivyo. Hata juzi tu wenyewe umeangalia mtitu uliokuwepo kule Zanzibar. Unaona kuna timu zina tabia ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Fadlu anatakiwa aende kwa tahadhari. Matola anajua kilichowahi kutokea nyuma kwa sababu yeye amekuwepo muda mrefu Simba.
Na ndio, na kama alivyosema Steve Njema, unapokuwa unataka kuwania ubingwa lazima uhakikishe kwamba udondoshi pointi.
Consistency ni muhimu.
Ukianza kudondosha pointi mwenzako anazidi kukuacha na gepo linazidi kuongezeka.
Maana kiwastani tu inawezekana gap likawa ni alama 5
Kiwastani.
Kiwastani. Sasa kuna karakta za bingwa. Karakta za bingwa huwa hadondoshi alama.
Adondoshi.
Hadondoshi. Yaani hata kudondosha alama moja kwake ni sumu.
Hizi timu zinakuja sio Mashujaa wewe
Sasa yani wewe unapita. Kwa hiyo iko hivyo. Hiyo ndio mechi ya leo pekee Maulidi ambayo inachezwa, lakini weekend hii tuna mechi ya dabi.
ndio. Ndio.
Dabi.
Dabi Dar es Salaam dabi.
Ndio.
Mzizima dabi.
Mzizima dabi.
Zima pia.
Ndio. Ni dabi ambayo inawakutanisha Young Africans na Azam FC.
Na waoka mikate.
Waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam.
Hapo kabla kulikuwa na wasiwasi mechi hii ichezwe wapi? Zanzibar au ichezwe Benjamin Mkapa ama ichezwe kule
Benjamin Mkapa.
Chamazi.
Chamazi.
Azam Complex.
Lakini jibu limepatikana, mechi hii inasukumizwa au itarushwa roho pale Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Chamazi. Ni uwanja ambao huwa unaangalia Yanga akienda kucheza pale na Azam, unaweza ukasema kwamba ule uwanja ni wa Yanga.
Ndio.
Wamekuwa na tabia moja, mashabiki wa Yanga wanaweza wakaufunga ule uwanja chap chap, kashangaa kijani na njano ndio imetawala.
Bwana wewe. Ndio.
Sasa mechi hii Thabit Zakaria kutoka kitengo cha habari cha Azam amezungumza maandalizi yao yako vipi?
Ndio.
Tunaendelea vizuri, tunaendelea na mazoezi ambayo tulianza Jumatatu kwa sababu baada ya mchezo wetu wa mwisho tulikuwa na mapumziko mafupi na Jumatatu tukaanza mazoezi ambayo tunaendelea nayo hadi sasa.
Mchezo wenu rasmi umetangazwa kwamba utapigwa katika dimba la Chamazi. Hii ni advantage kwenu?
Sisi popote pale, sisi tunacheza mpira popote na tunashinda popote, kama kufungwa tunafunga popote. Kwa hiyo swala la uwanja sio swala la muhimu sana kuanza kulijadili wala kuwa mjadala, kwa sababu tuna rekodi ya kushinda popote, tuna rekodi ya kufunga popote, ndio mpira unapokuwa na popote sisi tunacheza.
Wao popote pale wanacheza.
Wanacheza.
Zaka za kazi huyo.
Babu Zaka wenyewe wanamuita Babu Zaka.
Rafiki yake sana Nasiri Alfani.
Mzee wa viklipu.
Mashikaji sana.
Zaka. Ndio. Sasa Young Africans nao
Young Africans
ambao ni wenyeji.
Yanga ndio wenyeji. Yanga ndio wenyeji. Tutarudi.
Washazungumza sana.
Shazungumza sana. Na of course leo kuna press ambayo itakuwa ni ya kuzungumza mechi hii.
Washazungumza kuelekea mechi hii.
Ila labda sisi tuende katika mchezo wenyewe.
Mchezo wenyewe. Basi nikuruhusu na wachambuzi wetu ni waruhusu baada ya muda mfupi.
Tuende katika mchezo wenyewe.
Kotoroli, Mashujaa wafungeni Simba 2, Makami hayo Wagoma, kila la heri Simba dhidi ya Mashujaa. Papa pia umeacha ujumbe Papa Rajabu vya kupapula Buguruni Malapa pia unasema Simba karibuni Mwanga hawahami.
Ngoja.
Maana siye kama maneno ya Mr. Vebs tu haya.
Wakishinda wanasogea, wanakuwa na alama 22, wanakuwa juu ya Singida.
Wanasogea, wanapanda juu ya Singida pale,
Takaa juu ya sijui
Wanasogea bwana Mr. Vebs, vipi bwana?
sababu kwenye goal difference mpaka sasa hivi Singida Black Stars kwenye nafasi ya pili ana positive 9, ilhali mnyama kwenye nafasi ya 4, I mean nafasi ya tatu ana positive 13.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi wowote wa mnyama leo utampeleka juu na kuwa nyuma ya mtani wake pale kwenye msimamo wa ligi.
Sawa. Bana, si huyo tu, wengine walioandika nasema Salum Lingwindi kutoka Temeke Stereo, yeye anaitakia heri chama lake la Young Africans mechi
na Azam. Mechi ambayo kila mmoja ukimuuliza pengine matokeo anayaonaje atasema anachojua.